Kwa hivyo Yesu anasema kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi huliondoa. Mpendwa, fanya bidii ya kuondoa kile ambacho kinapaswa kuondolewa. Kuna tabia ambazo uko nazo pia unapaswa kuondoa, maana tabia zingine ndio zinakusumbua. Unaweza ukainuliwa juu zaidi, lakini tabia yako ndio itakao kuweka pale. Marafiki wazuri watawekwa na tabia yako. Upako yako mzuri itakuwa maintained, watu wakae kwa sababu ya tabia yako. Tabia yako ndio italeta mabadiliko kwa kanisa lako. Upako yako inaleta watu kwa kanisa, lakini tabia yako inafukuza watu. Angalia vile tabia yako imeleta shida kwa ndoa yako. Wewe ni mke mzuri sana, lakini tabia yako ndio inasumbua. Wewe ni mume mzuri sana, lakini tabia yako ndiyo shida. Wewe ni mfanyakazi mzuri sana, shida yako ni tabia. Wewe ni mhubiri mzuri sana, shida yako ni tabia. Yesu akasema kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi huliondoa. Kuna tabia mpendwa ambazo unapaswa kuondoa. Kuna tabia haina budi itabidi uondoe, maana sio nzuri. Maana tunaangalia tunaona, ukiendelea na hizi tabia mwisho wako hautakuwa mzuri, utamalizia vibaya. Na tungelipenda tabia ambazo zitachangia moto wa mambo ya kiungu kuendelea kuwaka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka upige tarubini ya maisha yako. Mimi nataka uangalie maisha yako. Ni nini hii ambayo inapaswa kuondolewa? Ni nini hii ambayo unapaswa kuondoa? Kuna aina ya maongeo ambayo unapaswa kuondoa, kwa sababu inatuma ya kwamba moto utazima. Maongeo yako imekuingisha kwa shida nyingi. Maongeo yako imekuchafua. Maongeo yako imekuharibia. Maongeo yako, maongeo yako, maongeo yako. Angalia mdomo wako vile umekuitia matatani. Angalia mdomo wako vile imekuwa mtego wa maisha yako. Kuna aina ya maongeo